Ngĩaria mũcemanio ũthire, harĩ niĩ gĩkeno nĩ gĩkinyanĩru, nĩ tondũ Masomo Bora ĩhutĩtie ciana cia Kĩharũ na mwana ũngĩ o ũngĩ Mũkenya ũrenda handũ angĩthomera akona kanya. Na koguo nĩ ngwenda gwĩta njamba ĩha ĩtagwo Charles. Yeye hajui Kikuyu sana, amelelewa Nairobi, lakini ni Mkikuyu, anaitwa Charles Rubia. Ongea tu hata Sheng. Juu nimesikia akiongea kule Kikuyu yake amezoea Sheng. So ongea yenye unaelewa, in a short brief, ueleze hawa wazazi wetu na pia hawa wanafunzi uko hapa kiaje. Karibu sana.
Ah, mũrĩega? O tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩritũritũ harĩ niĩ no anga njarie Gĩthwaĩri. Oh, mi nimetoka Nairobi, Dagoretti South constituency, hapo Kawangware, si ndio? Si mnajua? Oh, sasa mimi nilikuwa nasomea vile nilimaliza KCPE nilikuwa nimepata 365. So shule nilikuwa nimeitwa ilikuwa mbali, nikaenda. So juu mimi nakaa na mama. So mama akaangalia shule iko karibu afadhali juu pia expense za fares, nikapelekwa Dagoretti High. So juu mama bado ananga mboka. So ananga, yani ananga hivyo kazi, twapiganga tu waso. So si nikaingia tu hivyo Mungu tu yani, si ndio? Nikaingia nikasoma form 1 first term bila kusumbuana sana. Juu tulikuwa tumetafuta tu kitu kadogo tu ila kubangaiza. So nikasoma first term, nikasoma tu vizuri, nikafanya hadi teo. So kufika second term juu ya fees, unajua huko tulikuwa tunalipa pesa mingi, 68,000 per nini per year. So juu ya fees kwanza nikakosanga kusoma second term yote. So juu huko tulikuwa tunatumia tu bursary, una apply tu na bursary, saa zingine unapata, saa zingine unakosa. Hiyo ndio tu mimi nimesomea nayo. Na ukipata ni pesa tu kidogo pia, kitu kama 5K, hiyo inaweza kusaidia sana. So juu sasa mimi tulikuwa tuna rely on bursary sana. Sasa tulikuwa tunaambia principal afadhali hadi aache nifanye tu teo, tupate hiyo result tuende tu apply nayo bursary. Sasa nikasoma hivyo form 1 ikaisha. Form 2 nikasoma mtindo tu ni hiyo. Unasoma term moja, term nyingine usome. Sasa nikasoma Kimungu pia nikamaliza form 2. Lakini hata kama nilikuwa na kacha poa. Sasa juu hiyo nini mambo ya kuwa out sana, unapata hadi performance pia ikampo. Sasa nikamalizanga na B+ form 2. So kurudi shule. So si that time si ndio hiyo first time si ndio inaingia form 3. So principal hapo sasa akaweka punda, acha niseme tu kweli. So akabonda akasema lazima sasa hiyo fees lazima tu clear kwanza ndio sasa ni enroll tena niingie form 3. Lakini sasa juu fees ilikuwa mingi kweli. Hadi kusema kweli sasa sijai clear hadi form hadi nini fee yote hata hadi ya form 1. Sasa si juu nimeona mom si ana struggle sana na juu yangu, sasa ikabidi kwanza ni drop kwanza. Sasa nika drop ya form 3. Nikaachia hapo kwanza. So hiyo ilikuwa back then 2023. So nimekaa nje for about 2 years. Hadi 2025 saa hapo kitu July, kitu June ndo nikasikia mheshimiwa ameenroll, alikuwa na nini hii program ya masomo bora ndo alikuwa na launch. Nikasikia bado kuna mambo ya masomo bora. Kwanza nikaignore kwanza, nikaachana nayo. Si nikakuja nikapata saa interest juu pia unaangalia vile home kunakaa. Unajua bro ya mimi alisomanga akapata B+, lakini juu pia ya ngori ya mtaa akacha chuo, sasa hii anatumianga ma drugs. Sasa nikaona vile home kumekaa na sisi yangu pia alisomanga akaachia form 3. Sasa labda mimi ndo nisimamishe kwetu. Sasa nikarudi nikamwacha nikaignore kwanza hiyo June, nikaanza hapo date ka 25 ikiisha. Nikasema acha kwanza nifuatilie poa.
Ndio nikasikia mheshimiwa ametoka Kiharu. Kiharu huko Murang'a. Unajua Murang'a hadi sijai kuja tena. Juu mimi si ndio watu wa Nairobi, tumekaa huko tu Nairobi. So nikaamua acha nitafuatilia hiyo program poa. Sasa nikaona anasema ni mambo ya Kiharu. Sasa nilikuwa nimeandika kwa mkono Kiharu ndo hadi nisisahau. So juu mimi najua na hii poa. Sasa najua pale magari za Murang'a zinachukuliwa hapo OTC. Nikachukua nikakaa hadi Murang'a town. Kutoka Murang'a town sasa juu nilikuwa nao kwa mkono nisisahau. Nikaambia dereva niweke Kiharu. Akaniweka hapa Kiharu Technical. Ilikuwa mbali lakini sasa nikashindwa. Juu mimi nilikuwa nimeamua sasa mimi nitatafuta mheshimiwa tuongee na yeye one on one. Nionekana anaweza kanisaidia. So si ndio bado naendelea kukanyaga miguu nikitafutanga njia ni aje. Kibahati mzuri nikaangukia Gaitheri. Gaitheri hapo kuna kuanga na hapo stage kuna madam anakuwa na duka hapo. So nikamuuliza vile naweza kupata usaidizi, akaniambia kwanza niende niongee na chief. Chief wa huko Gaitheri ndio nimuelezee nionekane zikaniunganisha na mheshimiwa. Lakini chief wa huko akasema juu mimi si wa Murang'a, labda zikasaidia tu si wa Murang'a. So nikarudi hapo stage nikamwambia bado juu sijapata usaidizi, si labda nione kama mnaweza kanisaidia nyinyi. So kibahati mzuri nikawa Mungu tu alikuwa amepanganga. Si nikakaa hapo hadi jioni ikafika. Uzuri saa gari ya mama mheshimiwa ilikuwa huko, ilikuwa imepakiwa hapo mahali, alikuwa anaiona. So akasema hadi atokee tuone kama tunaweza patana na yeye. Bahati mzuri saa tukapatana na yeye na madam. Lakini mimi najua kujiongea, si labda hapo sasa si uchangamke. Sasa hapo nikapatana na yeye nikamuelezea ngori yangu yote mahali hadi nimetoka. Yeye hadi akashtuka kusikia nimetoka Nairobi. So vile nikamuelezea akasema nikam na documents kadhaa za shule ndo amini nilikuanga shule. So si juu documents pekee ndo inahitajika, si labda nirudie juu zilikuwa. So nikarudia hivyo hizo documents juu bado pia bado sikuwa nimejipanga poa, nikakam next week. So next week hapo bado kwa stage kuna mzee fulani anaitwa Dan Mwangi. Hadi ndo aliniokolea sana. Juu mheshimiwa alikuwa amesema yeye anasaidia nanga lakini uko tu na mali ya kustay. Alafu kwa hiyo program launching nilikuwa nimesikia wanalipanga 1K. Yes, niko na hapo 1K, si hadi mimi naweza afford nilikuwa najisomesha. Sasa niko na nimeangukia mahali pa kustay, sasa nikafurahia hivyo kwanza. Lakini Mungu ni mwema. Mimi naweza kusema hivyo sana ndo tu mimi niliingia Gaitheri Secondary School. Sasa mimi naweza kukwambia hadi mheshimiwa ndo amekuwa akinilipianga fees yangu hapo. Alafu sasa unajua sasa kuingia na lazima kwa kwanza niliingia kama nimefanya teo. Na sikuwa nimecatch poa. So lakini teo yangu ya kwanza nilitokanga na B+. Alafu sasa labda nitumie hiyo second term ikienda hiyo second term ikienda kuisha nikakacha poa sasa. So end term of form 3 sasa nikaona nimecatch poa nilipatanga. Mheshimiwa, mimi naweza kusema tu asante.
Huyu kijana nilielezwa na my mother, alikuwa ameenda maombi hapo Gaitheri, sasa amepark gari, rĩu aigĩte ngari hau, mwanake aendaga gũthiĩ gwitũ, akĩrwo ĩrĩa ngari nĩ ya mami wa mheshimiwa, eterera o haha. Mami akiuma mahoya, agĩũka makĩmũria ciũria, makĩona nĩ ma nĩũgĩre document. Thaa ici mũndũ ũcio arauga araikara gwake ũcio Dan, ti mama wao, matirĩ rũrĩra na matirĩ family, they are not family members. No Dani ũcio nĩ arĩ mwana Gaitheri secondary, rĩu maikaraga kiumbu kĩa mwanake wake, na mwanake ũyũ mũrona haha nĩ agatuĩka kĩndũ kĩnene gũkũ. Na ndamwĩra na nĩngwenda kũmũcokera o rĩngĩ, we athome, we nĩmũraigua ceng'i ĩrĩa araria no ũkona mũtinanyita biũ, te ũyũ nĩ exam, goka nĩ wĩra. Rĩu ndamwĩra na nĩngwenda kũmwacua, wewe uendelee tu na masomo, usijistress. Na wewe ukishapita kwenda university, hiyo mzigo ni yangu.
So wewe stress yako tu ni masomo. We wish you all the best. Usaidie familia yenu isimame tena. Thank you very much. Ndĩmwĩrire oke nĩ tondũ no tũtinde tũkĩaria na ciugo nyingĩ, no ciugo icio nĩ njiganu gũtarĩria mũbango ũyũ nĩ kuga atĩa. Na mbere ya nyingĩrĩte Masomo Bora, ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno. No ona itanacokia ngatho, kũrĩ andũ arĩa tũkoragwo nao obici matũteithagia ũhoro wa bursary, our God. Tafadhali